Kwani hao waliouliwa wote sio watu? Muturi mtoto wake mmoja tena ni jamaa wa miaka 40, sasa ni mtoto mdogo, ni jamaa la miaka 40. Eh? Baby Pendo mtoto mdogo amepotezwa hapa. Kuna kitu aliongea? Eh? Kwekwe yule mtoto wa miaka waliuliwa hapa Kwale na polisi. Kuna kitu aliongea? Mtoto mwenye umri wa miaka 12 anapotezwa. Hakuna kitu aliongea? Hadi mtoto wake ameshikwa anafanya mambo, ni mtu ambaye na bibi. Habari zenu wanabunge. Okay, kwa majina mimi ni Matano. Kuna mada iko kwa floor ambayo nataka kuichangia siku ya leo. Mambo ya William Ruto na Gachagua. Mambo ya William Ruto na Mlima. Mr. Speaker, mimi kama Mkosti naunga mkono William Samoei Ruto. Kitu ya kwanza, William Ruto ile kitu ametufanyia sisi kama wapwani. Ile mambo William Ruto ametufanyia sisi kama wapwani, nataka niwaambia kwamba kwa mara ya kwanza tuko na spika kutoka Coast. Haijawahi fanyika tangu serikali ya Kenya ipate uongozi 1963. Tumepata mwaka huu. Kwa mara nyingine tumepata waziri Salim Mvurya kutoka Kwale. Tumepata Ali Hassan Joho kutoka Mombasa. Na ile kitu ya kustajabisha kabisa, tuko na chairman wa barabara wa kwanza mwanamke Aisha Juma. Mr. Speaker, wajua kuna watu wamezoea kuchukua kila kitu waweke kwao. Wachukue waweke kwao, wachukue waweke, hiyo ndio Raila Amolo Odinga alipewa ministry ngapi? Na zote akagawanyia kila mtu. Hata sisi watu wa Coast hapa tulipata Ali Hassan Joho. Western walipata, watu wa Nyanza wakapata. Juzi Uhuru Kenyatta amepewa tatu, Kabogo, wakina Mutahi Kagwe na mwingine sijui aitwa nani hapo. Ameweka Kikuyu tupu. Kikuyu tupu. Hadi sasa ati hiyo sasa hiyo ndio wanataka watuendeshe kivo. Alafu anarudi anaambia majenzi jipangeni. Mjipange, mtetee haki yenu, na kazi amepea majenzi. Mr. Speaker, mimi nataka kuambia hivi. William Ruto yako ni 10 bila breki. Na nasikia kuna watu wanapiga hapa, oh, tamoja, tamoja. William Ruto amekuwa mbunge miaka 15. Amekuwa deputy president 2 years. Two terms. Sasa nataka niwaulize nyinyi, mnasema term moja, kwani kuna kitu kingine anatafuta baada hapo? Hakuna. Hizi vitu, kiti ya urais amekalia, kiti ya ubunge amekalia, kiti ya deputy president amekalia. Kuna kitu kingine kubwa mbali na hiyo? Kwa hivyo msitutishe na term moja. Mwanzo hiyo term moja ni nani atakayemtoa? Mtuambie ni nani ambaye yuko hapo mbele atatoa William Ruto ni nani? Ati Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka ni nani? Mr. Speaker, siasa bado. Siasa ya Kenya haijapangwa na mtaona hivi siasa ikianza kuongelewa Kalonzo Musyoka utamuona kwa media. Hata ameweka kina Kawelu ndo anatangazia atakuja. Kawelu ndo kutangazia watu Kawelu ndo atakuja. Hadi Jumapili hadi ni Kawelu anatangazia watu kwa ati mkuje kwa wingi, mkuje kwa wingi. Kawelu ni nani? Eh? Mr. Speaker, tuache kuchezeana. Niliwaambia kila siku hapa serikali iko na mambo mawili. Serikali waga haingii hasara na waga haishindwi. Huyu Justin Muturi anazunguka na kusema mtoto wake hata alikuwa hijacked. Oh, mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu. Mr. Speaker, wakati ya 7/7 ile ya 2014 Muturi alikuwa kwa serikali. Kuliuliwa watu wangapi Kenya hii? Aliongea nini siku hiyo? Kwani anaona mtoto wake ndio muhimu, wale waliouliwa hiyo siku sio watoto? Eh? Uhuru Kenyatta Alikuwa ameweka wale inaitwa sijui special forces, sijui special commandos, sijui special unit. Wameweka watu kwa mto. Yes, alikuwa speaker. Speaker wa bunge la kitaifa. Kuna kitu aliongea? Kuna kitu aliongea? Juzi Gachagua akitaka kuangamiza Raila kwa barabara ile ya maandamano ya ile ya unga. Si watu walipotea? Kuna kitu mtu aliongea? Kwani hao waliouliwa wote sio watu? Muturi mtoto wake mmoja tena ni jamaa wa miaka 40, sasa ni mtoto mdogo, ni jamaa la miaka 40. Baby Pendo mtoto mdogo amepotezwa hapa. Kuna kitu aliongea? Kwe yule mtoto wa miaka waliuliwa hapa Kwale na polisi. Kuna kitu aliongea? Mtoto mwenye umri wa miaka 12 anapotezwa. Hakuna kitu aliongea. Hadi mtoto wake ameshikwa anafanya mambo, ni mtu ambaye na bibi mzee kama Garang, hata anakuja hapa anatuambia ati mtoto wangu, mtoto wangu. Kwani wale walibeba mimba na miezi mingapi na wewe wako uliweka kwa miezi mingapi? Wache kutishia watu bana. Kama mtoto wako ni mkora, weka ndani yeye. Na si wote alikuwa abducted, alishikwa akawekwa ndani. Na kwa sababu ulijua alishikwa, wewe ulikuwa na uwezo wa kupigia simu rais akaachiliwa. Mbona wale walishikiliwa wote huku kupiga rais wakaachiliwa? Kwani wewe ni nani wewe na wale wengine wakina nani? Sio ni wa Kenya? Wache kututishia bana. William Ruto, wewe fanya kazi, usitishwe na mtu. Sisi ndio tulipiga kura, sisi ndio tulilinda kura zako na bado tuko. Mambo na Muturi mwanzo simu hii kiti yuko nayo, mwanzo ilikuwa ya Aisha Jumwa, hii kiti yuko nayo. Hii kiti ilikuwa ya Aisha Jumwa kutoka Malindi. Ama ya nani kiti alipewa? Ya wamama, kiti ya wamama ndio anatusumbua sumbua nayo. Na ikiwezekana mfukuze kesho asubuhi na weke mama Zamzam kwa hiyo kiti. Mwanzo mama Zamzam anafanya kazi kushinda Muturi bana. Wacha kutusumbua sumbua hapa ati mtoto wangu, mtoto wangu amefanya kitu gani ya maana hapa? Situtishe tishe hapa na umuuri. Ati Mrima kama unatoka utoka utoka uende. Na hii serikali haitasimama sababu ya Muturi. Kwani si wao kuweka siku zote? Kwani ulikuwa waziri siku moja juzi? Wacha kutusumbua akili hapa. Mr. Speaker, sisi tuko imara kama serikali. William Ruto anafanya kazi vizuri na ameregesha mama Aisha Jumwa kwa kiti na tunashukuru sana kama watu wa Coast. Asanteni sana.